Hakika kabisa, takwimu na rais wa takwimu Anwara Binde. Tuanze na takwimu za Lake Tanganyika Stadium. Mechi ilikuwa ni ya namna gani kwanza?
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini ulikuwa wa upande mmoja. Hii ni kama Mashujaa wao walikuwa wanataka sare, lakini Simba alikuwa anazitaka alama tatu kwelikweli, na ndio maana unaona wanapambana mpaka dakika ya 90 na nyongeza 97 watu wanakuja kupata goli.
Ndio.
Kwa nini nasema hivyo? Mashujaa haikutengeneza nafasi ya aina yoyote katika mchezo ule. Unaweza ukanielewa hapo. Lakini Simba mapema tu dakika 11 Kibu alikuwa na header pale kwenye kona akaipeleka juu, ilikuwa ni free header. Lakini pia dakika 20 Kibu alikuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuandika goli, dakika 83, dakika 94, zote hizo ni nafasi ambazo kubwa amezitengeneza Simba. Na dakika ya 97 Mukwala akamuonyesha Kibu namna gani ya kupiga zile header, kwa sababu nafasi Kibu amehusika na matukio mengi sana katika ule mchezo. Ndio, lakini kwenye maeneo mengine utakuangalia shot on target zilikuwa 4 kwa upande wa Simba, lakini Mashujaa hawakumlenga Kamara hata mara moja.
Bwana.
Lakini mashuti ambayo kulenga goli yalikuwa 6 kwa upande wa Simba, unaongea attempts 10 jumla, wakati Mashujaa wakiwa mbali kabisa huko walipiga mashuti matatu ambayo hayakulenga hata goli. Lakini kwenye upande wa kumiliki mpira, kwa sababu Mashujaa wao walikuwa wamekaa nyuma wanasubiri mipira mirefu, japo walikuwa kuna muda wanaanza, lakini unaona hata pasi mbili tatu hazifiki, kuna muda tayari ushapoteza mpira. 70% Simba walimiliki mpira dhidi ya 30, pasi ambazo zilipigwa na uwanja huu ambao unaonekana watu wanasema lakini bado Simba waliweka mali chini vizuri tu. Yes, kwa pasi 364 dhidi ya pasi 159 za upande wa Mashujaa. Cross zilipigwa, watu walimwaga maji mara 24. Simba walipiga cross nyingi sana ile, japo kuna cross nyingine mtu kama Kapombe alikuwa anapigia mbali sana karibia na katikati huku, ambazo zilikuwa unaona mabeki wa Mashujaa wanaziona vizuri na wanaziondoa, tofauti na zile cross ambazo zinakuwa za karibu, zinakuwa zina uhatari zaidi, wakati Mashujaa wakipiga cross mbili tu.
Ndio.
Na kwenye upande wa nidhamu, mchezo ulikuwa na faulo nyingi, Mashujaa wakicheza faulo 20, Simba akicheza faulo 18, lakini kwenye kuondoa hatari pia Mashujaa walidili na hatari 21 za Simba, wakati Simba wakifanya wakidili na hatari tatu tu kutoka kwa Mashujaa, na mipira kugombania ya juu ilikuwa 11-7, na upande mwingine interception zilikuwa 23 dhidi ya 9 za Simba. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye upande wa nafasi Simba walikuwa wako juu, kumiliki mpira Simba walikuwa wako juu kwenye matukio yote, cross, kugombania mipira, na Mashujaa wameapia kwenye eneo la ulinzi zaidi, kuondoa hatari, kufanya interception nyingi na kufanya blocks, ndio maeneo ambayo wanaapia takwimu zao, lakini takwimu zile za ushambuliaji ziko kwa upande wa Simba.